Naam, mwaligani Feti wa Fety Media, it's another beautiful time, cool time. Nakutana hapa Fety Media kwa ajili ya ku have a fun together, ku celebrate what is going on here. Mambo ni mengi sana ndugu zangu, nikukaribisheni nyote. Wewe mdau wa masuala ya michezo, burudani, mikasa na vitu vingine mbalimbali, hapa ndo chimbo lako la kijanja ambalo una deserve kuwa hapa. Kama ilivyokuwa, mambo ni mengi sana, kuna watu ambao pia wanapenda ile kitu ambayo inakuwa inagusa moja kwa moja katika masuala ya jamii, yani ya kijamii. Umeona, nikwambie pia na wewe basi kuna jambo lako hapa. Jambo lipi hilo? Hakikisha pia una view na kufuatilia mikasa mbalimbali ambayo tumekuwa tukiachia hapa Fety Media. Ndugu zangu, ni mambo ni mengi sana, mambo ni mengi kinoma noma, mambo ni yente yente, ushindo wewe tu kugandana na sisi mpaka hapo mwisho kuendelea kuyapata hayo mautamu tamu ambayo tumekusogezea hapa Fety Media. Bana, mtu mzee Diamond Platnumz kwa siku ya jana alipata kushare katika Insta story yake akimpongeza bibie Zuhura Othman, na mzungumzia Zuchu baada ya kushinda tuzo ya Africa Golden Awards ambazo zilikuwa zimetolewa na wenzetu wa Niger huko, lakini the best female artist of the year katika tuzo hizo za Africa Golden Award basi kutoka Tanzania ni bibie Zuchu. Wengi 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 wamezungumza na kuona kama hiyo tuzo ilikuwa haideserve kabisa kupata bibi dada au kupata hiyo tuzo Zuchu. Sababu ni zipi? Basi kaa na mimi hapo hapo kwenda kujua ni kipi hasa ambacho watu wengi wanaona design kama hii tuzo imependelewa kwa namna moja au nyingine. Kama unajua bana, katika kiwanda cha music au kiwanda cha muziki kutoka hapa Tanzania kiko na wasanii wengi tu wa kike, na tumeona baadhi yao wakizidi kushine, na tumeona pia baadhi yao mafanikio makubwa ambao wamekuwa wakipata kupitia muziki wao. Wasanii ni wengi sana, wenye majina ni wachache, lakini kuna licha wao wenye majina wanaofanya muziki vizuri ni wachache vile vile. Tukianza wasanii wengi katika upande wa female artist katika muziki wa Bongo Flava, kuna majina mengi utayataja. Mengine alifanya vizuri sana kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa design kama hayapo. Lakini kuna mengine ambayo anafanya vizuri sana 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 hayo majina, lakini wanachokiimba hakieleweki, hakipokeleki katika jamii. Lakini kuna hao hao wachache wao wana majina, wana kila kitu kizuri, wako na talent, lakini hakuwahi kubahatika kupata tuzo kama moja au nyingine. Ni kitu gani ambacho kinawakwamisha wao kupata tuzo? Maswali yamekuwa ni mengi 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 sana, lakini kwa uelewa wangu bwana, tuzo ni kitu ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kumpongeza mtu fulani ambaye ana deserve. Kwa hiyo unayemwona amepata tuzo basi anastahili. Kama asingekuwa astahili hiyo tuzo angepataje? Japokuwa kumekuwa na yale maneno ya chini kwa chini kwamba kumekuwa na tuzo siku hizi ambazo zikiwa zinanunuliwa. Yani maboss au managers au labels wamekuwa wakinunua tuzo ili tu kuwapa heshima wasanii wao ambao wanakuwa na manage. Ni maneno ya chini kwa chini, kama unavyojua bana wabongo sisi, wewe tuzuie yote, usituzuie tu mdomo wetu kuongea. Yani tuko lazi wewe utuzuie kula, utuzuie kucheza, lakini kwenye upande wa kuzungumza bwana tupe free of speech. Tutazungumza hapo tukeshe mpaka kesho, sababu hatukosi ya kuzungumza. Kwenye upande huu wa Bibi Zuchu kupata tuzo, wengi wamezungumza kwamba tuzo ilikuwa iende kwa Nandy, kwamba ndo mtu ambaye anafanya vizuri kwa sasa na ni mtu ambaye tunaona ana effort yeye kama yeye, yani inaonekana kama nguvu ya ushawishi herself na nguvu ya ushawishi with the gang au nguvu ya ushawishi na ile team. Umeona, sometimes pia wanaona kama design kama Zuchu anabebwa kutokana na lebo ambayo yuko, kwamba hata hizo tuzo au vitu gani vingine au heshima zingine anazopata ni kutokana na lebo ambayo yuko, kwamba anatokea the icon, the one and only from Tanzania ambaye amesababisha mziki wa Bongo Flava kuingia katika ile listi ya ajira kwa vijana. Kwa sababu kwa miaka ya nyuma hapo mziki ulikuwa unaonekana kama ni kitu fulani tu watu wanafanya, kiburudishe watu, watu waruke, wakitoka kuruka wakalale. But this time around imekuwa tofauti baada kuna pia digital platform hizi, lakini after hizo digital platform kuingia, tumeona pia heshima imezidi kuwa kubwa licha ya kupata pesa katika digital platform, lakini pia heshima imekuwa kubwa kwa wasanii, endorsement zimekuwa nyingi, wamekuwa wakiaminika hata kwenye mikopo ambayo ilikuwa ni ngumu kwa wao kuingia kwa kuhofia pengine hawa ni wasanii wataletea usanii mpaka kwenye masuala ya mikopo. So Diamond Platnumz amekuwa ni icon kwa Tanzania, amekuwa ni fighter kwa mziki wa Bongo Flava. Kuna baba, I mean, kuna kina legends ambao wamefanya mengi katika mziki wa Bongo Flava, wamefikisha sehemu fulani, lakini kwa level ambazo ameukuta mziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz na amepeleka katika top.
Yaani kitu ambacho anastahili kupewa maua yake. Anastahili kupewa maua yake kwa sababu tumeona zamani wasanii walikuwa wanachukuliwa kama ni watu tu wa kawaida, ni watu tu ambao wako kwa ajili ya kujiburudisha, usanii ni uhuni. Na wazazi wetu wengi pia tumeona huko brothers au sisters ambao tulikuwa tukiona tukikua nao wakizungumza tunasema bana, mimi nataka nifanye mziki, anakuwa anaonekana anahamia kwenye upande fulani wa masuala ya uhuni. Lakini kwa sasa ukizungumzia mziki ni biashara ambayo mtu inamlipa vizuri, inamfanya ale familia yake, inamfanya ale wazazi wake, inamfanya azidi kushine, inamfanya asafiri boda to boda, kuhakikisha kwamba anazidi kuenjoy maisha yake ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu hapa ulimwenguni. So tuzo hiyo ilikuwa imezua mengi sana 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 sana, lakini yote ya yote tumeona pia aliyempongeza ni Diamond Platnumz, lakini tujaona watu wengine mbalimbali ambao wamekuwa wakionyesha moyo wa kumpongeza Zuchu, kwa sababu tunakumbuka pia hapo juzi kati Bibi Abigail Chams alipata nafasi ya kwenda kutuwakilisha Watanzania katika tuzo za BET huko, na alipata nafasi nzuri tu kinyang'anyiro huko la Best Act, Best Upcoming Art of the Year kutoka Afrika, lakini mwisho wa siku ikawa ndivyo sivyo, hakubahatika kupata. Tulikuwa tunaona wasanii mbalimbali, waigizaji, wachekeshaji mbalimbali wakiwa wanajaribu kuhamasisha watu tupige kula, jamani, wakiwa wanampongeza, lakini kwa upande wa Diamond na Zuchu hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa ameenda katika akaunti zao official kupongeza kwamba ndugu yetu Abigail Chams ni Mtanzania na umeenda kwa just for Tanzanian people, wacha sisi tukusupport na tupo katika industry moja ya music. All of them they muted, walikuwa wamemute kabisa, hawakuzungumzia chochote kile. Hata baada pia ya kurudi huko USA tuliona pia they still quiet, hawakuzungumzia swala la kumpongeza bibi Abigail Chams. So wengi pia wameamua on okay, hawa watu wanaonekana they are selfish, so we have to be selfish to them, hata kama wakija kufanikiwa jambo au la kuwakilisha taifa au whatever, in case kwamba wao walikuja wakaonyesha like hawafurahii mafanikio ya mtu fulani, na sisi tutafanya the same, kuhakikisha kwamba no matter what umepata nini for what, hatutojali, tutaangalia ulifanya nini kipindi ambacho pia ulihitajika kufanya. So watu wamemute, hakuna tumeona mtu ambaye amewapongeza kwamba hongera Zuchu kwa kupata tuzo hiyo ya the Golden Awards na vitu vingine kama hivyo hapo. Na kwa upande wako unavyodhani huu muziki ukiendelea masuala ya revenge kama hivi unafika wapi? Unafika wapi mda wangu wa Fety Media? Na tunaona na tuna wish kufika kama level za Nigeria wenzetu huko, tunaona wanakuwa na ushirikiano. Unakuta mtu show aliitwa mmoja tu kwa upendo wake, kwa ile appreciation kwa nchi yake, basi anaweza kumvuta msanii mmoja upcoming artist, bana twende huku nayo ka showcase na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa bongo bongo tumeona ni ngumu sana. Mtu anaweza kupata show na ukawa na access ya kuja na timu yako kutoka nchi yako, hata wasanii watatu wanne, wewe utakusanya tu ile gang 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 yako ambayo nakusupport ujinga, upuuzi, uzuri, ubaya unaofanya ndio utaichukua. Utaacha vipaji ambavyo vina deserve kwenda ku showcase huko, wewe utafanya ule ujamaa zaidi. Ndio maana pia umekuwa ni ngumu sana mziki wetu wa Bongo Flava kutoboa. Hapo chini kwenye comment furikeni jamani, mzungumze na ninyi. Mna mtazamo upi au mna ushauri upi kuhusiana na haya ambayo yanaendelea katika game yetu ya Bongo Flava? Na mnaiona wapi miaka hii 2025 na huko mbeleni Mwenyezi Mungu akisaidia kufika kwenye miaka 2030, utakuwa huko hapa hapa, utakuwa umeshuka, utakuwa umepanda, utakuwa wapi? Just speak out kwenye upande huo wa comment, wadau wangu wa Fety Media. Nakupendeni sana mpaka wakati mwingine, bye bye.